Kuna makanisa ya ajabu ajabu watu wanaenda kusali. Hivi ajabu ajabu yakoje? Unataka kuyajua? Eh? Ya ajabu ajabu ni yeye anabatiza kwa kikombe, kwa kisima, yanayochangisha pesa, yanaoombea watu kwa pesa, ndio makanisa ya ajabu ajabu.
Yes. Ndio. Mm. Ndio.
Kuna maombi yanafanywa ya ajabu ajabu ya kuzini na mapasta. Yeah. Mtu anapanda kwenye basi na Biblia. Oh, haleluya, tusome neno katika jina la Yesu. Anahubiri basi naenda Mkwaranga, Korogwe, Mathayo ngapi ngapi, akimaliza ana chombo cha sadaka. Wewe uliyeguswa toa sadaka, sasa tumemaliza ibada. Fukuza hao ni waizi.
Kabisa.
Akiona umetoa laki, oh, atanena raka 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 raka. Mwambie rato rato. Tasoma neno la Mungu katika kitabu cha Isaya 49 mstari wa 24 na 25. Alafu tutasoma kitabu cha nabii Yeremia 15 mstari ule wa 21. Naomba kwanza mawazo yako yajue unaongea na Mungu. Mawazo yako yajue kwamba mbingu inafunguka kwako. Mawazo yako yasifikirie natoka saa ngapi. Mawazo yako yasifikirie hiyo shida ulionayo. Ukishafikiria hivyo basi umemwacha Mungu, umehama.
Amen.
Umekuja kula, nataka hapa kama ni pilau limeshushwa ulile.
Hallelujah.
Unajua hata katika dunia wale watoto wanaokula kwenye sinia, yule anayeangalia kule hawezi kula sawa sawa na wale waliong'ang'ana kwenye sinia.
Ni kweli.
Wengine wanacheza rafu, akija tonge moja kuisha.
Amen.
Mimi nataka upate vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen. Itasoma kwa uwezo wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na neno linasema, je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake, au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabari wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ili neno ambalo nasimamia kwa yale Mungu ambayo ameniambia anafanya sasa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka muelewe jambo moja. Biblia inasema hapa, je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake, au jeshi lao kufungwa halali wataokoka? Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake. Nataka turudie hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo mawili nataka kuzungumzia na katika kwenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema mateka. Sasa wengine wameshaokoka wakatoka mateka katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini bado nasema kuna mateka ya vitu vyako havijaokoka.
Kweli.
Kama vimeshikiliwa ina maana vimetekwa.
Amen.
Nataka mpaka ng'ombe yako iokoke.
Hallelujah. Yes.
Naposema ng'ombe iokoke si kwamba itakiri Bwana Yesu ni Bwana. Haleluya.
Amen.
Mambo yako yawe huru, mipango yako iwe huru.
Amen.
Unaweza ukawa unahangaika sana, lakini mambo yako yametekwa.
Kweli.
Ndoa yako imetekwa.
Amen.
Kazi yako imetekwa.
Amen.
Si nataka wokovu? Wokovu si ukombozi? Sijui mnanielewa?
Amen.
Bwana anakwenda kufanya.
Amen.
Anasema atateta, anakwenda kuteta.
Amen.
Anaenda kuteta na kazi yako ambayo wapi haijaokolewa.
Amen. Amen.
Anateta na miaka yako wapi imefungwa.
Amen.
Bwana anasema, je, aliye hodari ataweza aliye hodari atafanyaje? Ngoja nikusomee. Je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake, au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Haha. Sasa nataka uelewe, kuna watu ni mahodari wa kuteka watu maisha yao. Bwana anasema wewe hapo umeona haiwezekani, kuna vitu haviwezekani kabisa, lakini Mungu anasema atateta nao, atasema nao sasa hivi.
Hallelujah.
Bwana akisema nini kitabaki? Ni mchawi Bwana atasema naye, ni majini Bwana atasema naye, ni mizimu Bwana atasema naye, ni mapepo Bwana atasema naye, ataachia.
Yes. Amen. Amen.
Akinguruma simba wa Yuda, Yuda wanakimbia.
Hallelujah. Yes.
Umasikini. Unajua watu wanafika mahali wanaona kama Mungu hayupo.
Mungu yupo.
Kweli.
Tatizo kuna shida hapa duniani. Injili yahubiriwa sana, lakini si injili ya kweli asilimia kubwa.
Amen.
Ni tofauti. Utasimama na mstari huu, hakuna. Watu wanatumia injili ya kichawi kwa waganga, wanajichanja, wengine wanajiita. Hapana, nimeamenituma kuwatetea, na mtatoka, mtakombolewa mpaka na mabegi yenu, mpaka na kuku zenu, mpaka na magari yenu.
Amen. Haleluya, mshangilie Mungu kabisa. Yes. Amen. Amen.
Maana kuna kutekwa mara mbili. Kwanza kuna kimwili, kuna vitu huoni, lakini ninachozungumza mpaka kwenye ulimwengu wa roho nitawafuatilia.
Haleluya.
Ni mtu anatumia hata jicho lako na kuambia nitakwenda kuokoka.
Amen.
Hey, ni Yesu anayefanya. Usikate tamaa. Usifanyaje? Unaweza ukashangaa mmetekwa mwezi kuoana, mtu kakwendea kwa mganga, mimi Bwana ataenda kunena juu yake.
Haleluya.
Watu mnabaki kuchukiana, mnabaki na magomvi, wewe ufai, wewe ufai, wewe unafaa. Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wanasema hata niseme mambo yangu, mimi nakuhubiria.
Amen.
Nikitaka nakwambia hapo, nakuita pembeni.
Amen.
Nikiona sugu nakuita njoo hapa.
Amen.
Hata kama usipokuja chachi, nitakufuata kwa maombi nyumbani kwako.
Amen.
Mimi nataka watu wanyanyuke Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata tena simama ishe, utanipiga chenga tu. Iko siku nitakutana na wewe.
Amen.
Mimi nataka mambo yakae good. Sasa hebu soma Yeremia 15 ule mstari wa 21. Sikiliza.
Nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa katika mkono wao wenye kutisha.
Bwana anasema nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa katika mkono wao wenye kutisha. Kuna mambo mawili hapa. Mungu anasema watu wabaya, watu nini?
Wabaya.
Kwa hiyo kama kuna watu wabaya, ujue kuna watu wazuri.
Amen.
Kama mtu anaitwa mtu mbaya, ina maana anafanya matendo mabaya.
Ndio.
Kama mtu anafanya matendo mazuri, anaitwa mtu.
Mzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio Yesu alifanya mambo mazuri, ndio maana tunamuita Yesu.
Mzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa nini tunaambiwa Biblia inasema nitakukomboa kutoka kwenye mikono ya watu wabaya? Mabaya. Nataka uelewe. Nitakukomboa katika mikono ya watu wabaya.
Wabaya.
Ni watu ambao wanakuwa na roho fulani mbaya, ikishakuwa ndani yao ile mbaya, wanakutesa kwa ajili ya hayo mabaya. Kwa sababu mchawi ni mwanadamu, Mungu amemuumba vizuri, lakini anakuwa mbaya kwa sababu ameshakuwa mchawi. Vipi jamani?
Amen.
Vipi? Sasa hata wewe ambao umekuwa mchawi, nikikwambia ukiwa mchawi wewe ni mbaya mbele za Mungu, acha uwe mtu mzuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu watakaje hiyo mambo useme kweli, wanataka juu juu tu.
Kweli.
Ubaya na wish.
Kwa jina la Yesu.
Yesu akija atachukua watu waliokuwa bali kuwa wazuri. Waliokataa kuwa wazuri watabaki kwa mbaya.
Kweli.
Tunajua shetani ni mbaya, wala usitamani kumuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mimi shetani namjua, wengine wanasema ana pembe, la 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 la.
Amen.
Linajibadili kila wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kule ndipo kumeanzia mambo mabaya.
Mabaya.
Sasa shida zote tunazozipata hapo, watu wanateseka, ni roho mbaya ambazo zimetupwa. Kwanza mwanadamu ndio anasababisha watu wawe na maisha mabaya.
Amen.
Hivi mtu anapokusema wewe kwa mabaya, si ndio anamwaga ile roho mbaya, unaitwa mbaya?
Kweli.
Sasa ile roho inaenda. Bwana Yesu nisaidie. Umoto tunataka tuuchome haswa leo.
Amen.
Tuuchome haswa.
Amen.
Sasa mabaya ndio wanakufunga katika ulimwengu wa roho. Ndio wanawanga usiku. Wawangaji wote ni wabaya.
Amen.
Na wawangaji, hii maana ya kuwanga ni maombi wanafanya usiku ya kichawi. Unashangaa? Ni maombi hayo.
Amen.
Maana ni kiimani, ni maombi yao naomba. Ndio maana wengine wanakuja uchi uchi, hawajavaa nguo za ndani, ni staili zao za maombi yao. Kwa hiyo ni wabaya.
Amen.
Wewe unafikiri nenda kwa mganga nenda kufanya, si maombi?
Ndio.
Hata leo hii unaweza kwenda kanisani, unafikiri unaenda kwenye maombi, kumbe unakutana na kiongozi mwenye maombi mabaya.
Maana kwanza yeye anayafundisha Mungu hayataki, ni mabaya. Kwa hiyo yeye ni mabaya. Mimi hapa nikianza kuhubiri nikichukua pesa za watu, njoo mfungulikiwe, Mungu anasema, wakati Mungu mzuri anasema uombee bure, tayari na mimi nimekuwa mbaya. Kwa hiyo kuna watumishi wabaya.
Ndio. Amen. Yes.
Yeah. Habari ndio hiyo. Lazima nikwambie, kiimani mpaka kimwili inafanya watu kuwa wabaya.
Amen. Kweli.
Yeah. Lazima nikwambie, Mungu hataki.
Amen.
Hii ni kwa dunia nzima. Watu mnakuwa ni Wakristo, mtaki kuokoka. Ina maana mnapenda ubaya. Acheni ubaya mwokoke, mumuone Yesu.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Ubaya umekaa kila mahali. Ukisema kweli wanataka useme ubaya. I am sorry, mimi sitaki mambo ya ubaya.
Amen.
Nataka mambo mazuri. Niitwe na Mungu mtumishi mzuri, si mtumishi mbaya. Baba yako akiroho akiwa mbaya na wewe utakuwa mbaya, kwa sababu jinsi alivyo yeye amekuambukiza yeye.
Hallelujah. Kweli.
Alafu sasa unaanza kuona mabaya. Jamani, mabaya mabaya. Nataka nikutoe hata kwa hiyo baba yako wa kiroho aliye uliyepita kwake, ambaye yeye alikuwa na mambo mabaya akakuachia laana kwa mabaya.
Amen.
Ndivyo ilivyo. Mimi hapa nianze kusema na ubiri nabatiza watu ubatizo mbaya ambaye hajabatizwa Bwana Yesu, na mimi ni mbaya.
Kweli.
Halafu watu wanatetea mabaya, hawataki kumtetea Bwana Yesu. It is time wa Yesu peke yake.
Hallelujah.
Lazima msimame imara, mutaharibikiwa dunia.
Yes.
Kila mahali mbegu mbaya, mbegu mbaya, mnamsingizia Bwana Yesu na mabaya.
Amen.
Ubatizo akisema ni mbaya, na unayebatiza wewe ni mbaya, kwa sababu mbele za Mungu hajaleta, na wewe unakuwa ni mbaya.
Amen. Yes.
Acha, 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 Mungu hataki.
Amen.
Utatubu sana, lakini unakuwa ni mbaya mbele ya Mungu.
Yes.
Mungu, ninakuja kwako mbinguni, natamani kwenda kwako mbinguni, lakini una ubaya. Uache ubaya.
Amen.
Hey. Vipi? Haleluya.
Amen.
Hey. Wakikuona umeokoka wanakuchukia. Wewe umeacha mabaya ya shetani, wanataka uendelee na mabaya ya shetani. Waambie I'm sorry.
Yes.
Yeah. Na usitikiswe.
Amen.
Ninakwenda kuachilia moto.
Amen.
Hizi injili mbaya nataka zitoke kwa watu.
Hallelujah.
Itakuwa, nitakuangamiza.
Amen. Amen.
Sitakubali jina la Bwana Yesu kutumiwa vibaya.
Yes. Yes.
Ndio hivyo, nimeapa kwake.
Amen.
Never sirudi nyuma, mbele mbele. Utaenda kwenye maombi. Wenye 50,000 waje mbele hapa. Tayari huyo mtumishi ni mbaya. Nasema hivi, ni mbaya.
Ndio.
Sasa anasema, nasema ni mbaya kwa sababu anatenda ni mabaya. Na nyinyi hamjui, mnaona ni mazuri, mnakuwa wana wa wabaya, mnalaana.
Amen. Mm.
Vipi? Huendi mbinguni kuaibisha jina la Bwana Yesu. Biblia imesema mazuri kabisa. Mtumishi wangu usijisumbue, si nimekuita mimi? Ameniita hapa, naanza kujifanya kama matangazo ya simu au ya sabuni. Nina shida 50,000, hela ya kiti, hela ya mafuta. Tayari mtumishi ni mbaya mbele za Mungu, bali ni mzuri kwa shetani.
Ndio.
Na nyinyi mnaona mnaenda kwa Mungu, kumbe ni wabaya.
Mm.
Kichukia chukia, nakwambia nimeapa, nitasema kweli daima. Wakijipanga na mimi, huyu Mungu atawapangua.
Hallelujah. Amen.
Hawakuanza leo, lazima injili iseme kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninakwenda kuomba ole wake mabaya au mtu mbaya aliyefanya jambo lote, Bwana atateta naye.
Hallelujah.
Watu wanaangamia, mambo yaendi mabaya mabaya, kazi imejazwa mabaya, maisha mabaya, miaka mabaya, hamna imani, imekuwa ni mbaya. Wewe imani unaabudu sanamu, huyu anayekwambia abudu sanamu tayari naye ni mbaya kiimani mbele za Mungu, bali ni mzuri kwa shetani.
Ndio. Mm.
Hasa mkiamua mkae kwa shetani mtaki. Sasa wanaofanya kazi ni nani? Ni wanadamu. Nimwambie wanadamu ndio wanaleta ubaya. Mimi nimemkubali kusema ukweli wa Mungu. Kama wale wa kweli, watumishi wa kweli wanasema Mungu, hao wanasema mazuri. Sasa wanachanganya. Mimi sipaswi kusema haya, nina mazuri, nina mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leta kikapu cha mama mchungaji hapa sadaka. Wewe unamtolea mama mchungaji? Ni wabaya hawa.
Ndio.
Wakikasirika wakasirike.
Yes.
Mbingu inasikia, Bwana Yesu anasikia.
Amen. Amen.
Atukuzwe. Hayo mapepo yapigwe.
Amen. Hallelujah.
Hala. Shetani anatumia jina la Bwana Yesu kuleta mambo yake, na watu pasipo kujua wanaona ni Mungu.
Alisema watatumia jina langu. Watajuaje? Sasa niueleze. Utakuta ni nabii anatumia nabii, sitajua ni Mungu, lakini una nabii anasema shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mama, leta magari yako hapo uondoke. Bwana anasema mwizi mtu mbaya sana huyu.
Kweli
Nikuona umevaa gold tu hata umeazima na kuambia baki ofisini tuonane. Wabaya.
kabisa.
Vipi? Sasa mbaya unafikiri atakubali uje kwa mtu mzuri?
Hapana.
Sasa na wewe akili kichwani, mimi ni mzuri na kwenda mbele.
Amen. Hallelujah.
Hautapungukiwa, hautaishiwa, utabarikiwa na siku moja utakwenda kwa Bwana Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Yalipoandaliwa makao mazuri kwa ajili yako, bali wabaya wameandaliwa makao mabaya ya kiberiti.
Yes.
Sasa wengi tumeandaliwa, lakini sasa ni wakati wa kukataa.
Amen.
Ndio maana wanakuambia, wakamwambia Yesu huyu anawapoteza watu. Yesu kweli alikuwa anawapoteza wasiende jehanamu, waje kwenye njia kwenda Yerusalemu kwa Bwana Yesu.
Amen.
Sasa na wewe achana na njia ya jehanamu, acha mabaya.
Amen.
Watu wamejitahidi kuacha dhambi sana, lakini msingi wa imani asilimia kubwa ni mbaya. Imani mbaya. Ukikufa tutakukumbuka mwaka kesho. Ni mbaya.
Mbaya sana.
Mungu yeye si wa wafu.
Amen.
Unaifanya hivyo utakuwa mbaya mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Vipi? Sadaka zako umetoa zitaendelea kunena mabaya. Watu waishi miaka mingi, watu wanaishi shida shida tu. Wabaya wanachanua, sasa watakauka.
Amen.
Watakauka.
Amen.
Mimi nakwambia watakauka. Neno langu halirudi bure.
Amen.
Mvua inavyonyesha, majani yanaota, matope yanatokea.
Ndio. Amen.
Ni jambo gani baya limefanywa kwako?
Mhm.
Yako uliowekewa na majini, wako uliowekewa na miungu, wako uliowekewa na mababu na mabibi, bado mengine umewekewa na madhabahuni, madhabahuni mbaya.
Mm. Yes.
Vipi? Halafu unajua watu wabaya ni wengi sana kuliko wazuri. Rais wetu alivyokuwa akikataa mabaya, watu wabaya ndio wanamchukia, wazuri wanampenda.
Ndio kweli.
Lakini waizi hawampendi.
Ndio.
Jamani, uongo?
Kweli.
Na Yesu hakupenda kwa sababu ni mkweli.
Ndio.
Hii Tanzania hamtaamini, dunia nzima itakuja kuomba msaada.
Hallelujah.
Muda unakuja.
Amen.
Hata viongozi wanaenda kuombewa na watumishi wabaya, wanawekea roho mbaya, badala ya kuwa waaminifu, wezi wezi, fisadi fisadi. Namna gani? No, nataka maisha yako yawe mazuri.
Mm. Amen.
Wabaya wote nakwenda kuwateketeza.
Amen.
Hizo roho mbaya nateketeza.
Hallelujah.
Arusha nateketeza.
Hallelujah.
Hili jina la Bwana Yesu ni jina la kuleta mema na mazuri, lakini limekuwa likitumika na majangili, majangili.
Yes. Kweli.
Unataka uponywe, Mungu ananiambia leta milioni 3 mara 2. Huyo ni mtu mbaya sana, mtumishi mbaya sana huyo.
Mbaya sana.
Yaani ni mbaya sana huyo. Yaani huyo mimi nakwambia ni mbaya sana huyo.
Mbaya sana.
Yaani ana roho mbaya sana kiasi ambacho mpaka amekuwa sugu, hana aibu kabisa kusema jina la Bwana Yesu.
Mm.
Hana aibu.
Mm-mm.
Yaani mpaka amefikia hapo, huyo hata kutembea uchi anaweza. Huo ujasiri alionao. Kuangalia mifuko ya watu tu. Yapo. Yapo.
Amen.
Yapo. Uongo.
Kweli.
Mnayataka mabaya.
Hapana.
Basi mazuri yangekuwa yanahubiriwa sehemu zote. Mimi nakwambia hata kwetu kungekuwa pazuri tu.
Kweli.
Watu wangelala milango wazi.
Mm.
Lala wazi sasa hivi uone. Kama utakuwa unaona Bwana anaangalia, una akili, funga mlango wako.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mabaya hayaitwi mabaya. Kwa lugha nyingine, yale Mungu ambayo amesema hajaweka kwenye Biblia, unapoyafuata tayari ni mabaya.
Kweli.
Umetoa sadaka, unadaiwa risiti. Hivi unalipa vati kwenye Mungu anasema sadaka yako ni siri yako.
Ndio.
Unakupa email, tunakusoma hapa. Oh, hallelujah. Oh, Jesus. Mama nani mwisho wa mwaka hajachukua vyeti vya hongera. Elelele, piga makofi basi.
Alafu naona ingiwa na roho ya wivu wa ubaya. Jamani, na mimi nitaenda kujazia jazia nikasomwe. Ngo. Vaa mashati, pendeza.
Kweli. Amen.
Kula. Hayo mambo ya waizi. Unataka mabaya. Wewe mwizi wa fungu la kumi. Wewe ni mtu mbaya eti.
Amen.
Mimi nakwambia hata mimi nikiiba mimi nakuwa mbaya.
Kweli.
Sasa kwa nini sijafungua njia mabaya? Na hii mambo imekuja sasa. Kuna watu wamemwacha Mungu, kuna watu wamerudi nyumba kwenye kambi ya shetani, na wengine wamejiita. Bwana Yesu asifiwe. Hayapo.
Yapo.
Wewe unaenda kubusu mbao. Mcypress umegongwa na msumari. Unajua ni mtu mbaya mbele ya Mungu.
Kweli.
Vipi? Mtu mnene.
Bye.
Lakini wewe unapenda kuwa mbaya.
Hapana.
Mimi wameniita majina mabaya kila namna. Mbona yanigusi? Yesu aliitwa mangapi? Sitikisiki na songa mbele.
Hallelujah.
Lazima nitetee injili ya Mungu.
Amen.
Lazima nikuombee na wewe uwe mzuri, uone mazuri, umiliki, na siku moja ushinde na ufike.
Amen. Amen.
Si unakuwa na imani tu ya kufa hapa, unabaki na imani ya kilokole.
Hallelujah.
Unajua ukimkuta mtu amechoka, ameokoka maisha, yani kuna maroho mabaya ndani yake. Sasa unapokaa kwa kuhani au mchungaji na yeye mwenye roho mbaya, nakupa siri, si unapozidi kuomba sana, yale mabaya ndio yanazidi kujiconnect connect. Baadaye utabaki hata shati imetoboka, kikwapa kinanuka, uogi umeshakuwa mjinga. Unabaki ndani kusema wapendwa, kwani hao wengine ni wachukiwa?
Hapana.
Una dhambi, wewe ni mtu mbaya. Watu wote Mungu amesema ameleta upendo.
Yes.
Awe ni mlevi, Mungu anampenda. Upendo uko wapi wa Mungu? Matabaka tabaka. Mi Mungu anakusikiliza wapi wewe ni kisima? Anakusikiliza wapi wewe? Si unaona mwambie mabaya yaachwe.
Ndio.
Msinune, rejeni.
Amen.
Anakupenda.
Amen.
Ana mpango mzuri kwako.
Amen.
Ndivyo Mungu anavyochukia. Nakuta mtumishi anatumwa kabisa. Anafika kwa mbele, anaacha njia, anaenda kushoto.
Toto.
Haya, wanaanza sasa wapi? Vichama chama. Hata mimi walinifundisha baadhi ya mambo mabaya. Wewe unaombea si sasa. Tafuta mama 60 wa nguvu. Mimi nilijua waombaji wenye nguvu. Kumbe kila mama akupe laki hii.
Moja.
Kila mwezi kwa mwezi una milioni 6 wewe bro. Acha ujinga wewe. Si usipoteze muda. Tafuta hela faster faster hapa. Ha? Au wewe partner. Kwani huyo mtoto wa nasari sio partner?
Partner.
Na wewe ukiambiwa hivyo unasema nyie ndio marafiki zangu wa karibu. Au wengine ni wabaya kumbe. Hakili wapi?
Kichwani.
Kumbe nyie ni wabaya wengine ambao hamna hela. Huyo mtumishi ni mbaya.
Amen.
Nasema ni mbaya kwa sababu anatenda mabaya.
Amen.
Ukitenda ubaya, matendo yako yale mabaya ndio yatakuwa ni mabaya.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usione mtu anatumia jina Yesu, wanatumia na miziziology. Miziziology. Yaani vimizizi mizizi.
Kweli.
Madawa madawa ya kichawi. Sawa sawa. Mwingine anaweza kavaa koti tu hivi mnatetemeka. Au ameweka kimota cha kijini hapa. Akipita mbele mnatetemeka. Ti, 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 ti. Shida pale pale amekomba na nyota.
Kweli.
Sawa sawa.
Amen.
Sasa kienda kwenye kweli hatari. Sasa na mwenye roho mbaya haizi kukubali kwenye roho nzuri.
Kweli.
Hapo ndipo mataifa wanapoteza muda wao. Maisha yanaharibika. Wewe umeshajiuliza kwa nini kanisa imekuwa ni biashara siku hizi? Hapa ni biashara. Hapa hakuna mambo mabaya, tunataka Yesu mzuri.
Hallelujah.
Sawa sawa.
Amen.
Nakwambia hata siku moja utakaa usikia harambee hapa. Mimi sitaki mambo mabaya. Wapeleke jehanamu huko. Si mambo ya Bwana Yesu.
Amen. Yes.
Kama vitu watafanya na watu watabarikiwa sana.
Amen.
Si kusumbua sumbua watu hapa. Nyanyuka sadaka 20, toa ndugu. Hao wengine ni kumbe ni maadui wasiotoa. Toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho. Sasa umebaki kwenye kiti, wewe kumbe ni adui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani ana bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitu vimefichika tu. Vifanyaje?
Imefichika.
Mabaya.
Mabaya. Sasa isitoshe tena wanakutupia mabaya, narudi kwa wachawi. Hamuoani, mnapigana tu ngumi ngumi. Naweza ukaitwa sweetie, unakasirika, mimi nimekuwa pipi. Ha? Hivi jamani, haleluya.
Amen.
Pia uangalie mtu wa kumwambia mambo yako.
Kweli.
Ukimwambia mtu mbaya mambo yako, anaenda kuyaweka mabaya.
Kweli.
Jamani, au sio?
Amen.
Biashara zako zinaweza zikawa mbaya kwa sababu kuna mtu ameweka mabaya. Kuna mtu anataka mabaya.
Hapana.
Basi Bwana akaende kuyatoa.
Amen.
Sitakuwa na muda mwingi, lakini nahitaji kuingia kwenye maombi.
Amen.
Nataka mabaya bye bye.
Hallelujah.
Au sio?
Amen.
Vipi jamani? Kumbe mnayapenda. Sasa inakuwaje? Au ni mapya nini ya? Masikio yanawasha?
Mm.
Eh? Utapiga mapambio kwenye ibada mbaya. Eh? Ibada nini?
Baya.
Sanamu mbaya. Hujaifanya ibada wewe. Huo ndio ukweli, unaenda kujikolea kwenye ibada mbaya. Na hata anayefanya hivyo ana ibada mbaya. Mimi nachojua Yesu ameleta mitume, nabii. Yaani mtume ni zaidi hata nabii. Hajaleta askofu. Soma Biblia. Sasa watu wanaenda. Siku moja nikawa napambana nao katika ulimwengu wa roho. Azee wanasema wananivuta na mimi wakaniwekea mikono ya askofu. Niliwaambia nikome, niliwawasha.
Amen.
Nataka nivae memory card hapa?
Hapana.
No, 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 never. Hawakuniita wao, ameniita Yesu.
Yes.
Simama imara.
Amen.
Haijalishi watakuchukia. Hayo machukizo sio kitu.
Amen.
Na kutia moyo. Sawa sawa.
Amen.
Ni mabaya mabaya mabaya. Sasa mpaka wataingia kanisani bila malapa. Kuna mambo mabaya, maombi mabaya. Watu wananyolewa mpaka sehemu za siri. Wengi tu nimewafungua hiyo siri yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mtu akisikia Bwana amesema, anakaa hivi kabisa anyolewe. Sijui vijana kwa vijana, kijana wa kike amnyoe wa kiume. Eti wanakupima imani yako kama utatikisika eneo hilo. Halafu muangalie kaa hivi ndio umekomaa kiroho. Jamani, jamani. Vipi? Bwana Yesu asifiwe. Hivi kwa nini? Jamani, hiyo si mabaya?
Mabaya.
Mtu atakuja hata kanisani tena.
Mm-mm.
Sitaki, achana nao. Yesu yuko mzuri.
Amen.
Mimi alinituma Yesu mzuri, sikiliza mazuri atakusaidia.
Amen.
Lakini wako wenye Yesu mbaya, wako wenye Yesu jangili.
Kweli. Ndio.
Bwana Yesu, wana macho, wana masikio na wana mautambuzi. Naona wewe pale jirani yako anaitwa mtu fulani. Sasa unaona vile si anaona? Njoo kwenye pesa. Umeandika jina wewe? Umetoa hela ya risiti ya kumwona nabii. Wabaya hao.
Kabisa.
Nasema dunia nzima watumishi wote wanaochukua pesa kuona wanadamu ni wabaya.
Kabisa.
Watu wote piga makofi. Hiyo nimesema waende mahakamani, ni wabaya mbele ya Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen.
Injili ni bure.
Yes.
Sasa unaona watu wanavoliwa na wabaya. Wewe mwana wa Mungu, Mungu amekupenda kwa upendo. Haujamlipa hata shilingi 10 gharama yake kukuumba. Anakuja hapa duniani akulelea, alafu unaenda kwa watu wabaya wanakulelea kwa hela yako. Una shilingi ngapi wewe? Kazi yao kutafuta mpaka madaftari wanakuwekea. Jinsi wa kupima kipato chako wewe na rekodi yako kwa mwezi unalipwa shilingi ngapi. Usimwambie mtu unalipwa shilingi ngapi, unapata shilingi ngapi. Ni siri yako na Mungu. Wakishajua baraka zako tayari umekuwa mbaya wewe mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Wanakuletea hapa fungu la 10. Kweli sadaka ya mavuno si fungu la 10? Ameleta magunia kama umepata magunia 10 eh? Ali moja hapo linaitwa kanisani T. 10,000. Ngapi mwingine? 20. Haleluya. Nani mwingine? 40. Oh Jesus. Oh Jesus. Unaona Jesus mbaya huyo eh?
Mm.
Wataweka na tangazo. Ni sikukuu ya mavuno. Kuna sikukuu ya fungu la 10.
Hakuna.
Na sadaka zako ni mbaya. Na wanaotumia ni wabaya. Na wanaowatenda ni mambo mabaya. Amesema Hebron.
Amen.
Waende popote. Nina uwezo wa kujitetea na Mungu atanitetea na Mungu atateta nami.
Amen. Amen. Hallelujah.
Haya yamefichika. Haiwezekani mimi Mungu Nimeanza sasa, nimefungua redio, naanza kulia kwenye redio. Tunaomba hela mnara, tunaomba hela ya luku. Ni mabaya hayo.
Sana.
Injili mbaya hizo. Ni kwenye TV Si amenituma. Basi akinituma, ameniwezesha, ameandaa njia, ninamwamini yeye.
Amen.
Mimi narudi sasa kuwategemea wanadamu. Wa 20,000 support hapa. Kipindi kijacho, haleluya. Hivi wewe unataka baraka zako, unajua mwenyewe Mungu atasema na wewe na utabarikiwa na utainuliwa. Hizi zote tupigie simu tuweze kuanzisha kipindi kijacho. Ni wabaya katika Bwana.
Amen.
Hayo si ya Mungu.
Kweli.
Asimame anayebisha. Asimame anayebisha. Yesu alikataa mabaya.
Ndio.
Lazima kila mtu asimame kukataa mabaya.
Amen.
Sasa kanisani ndo madawa ya kulevya siku hizi. Si mabaya.
Mabaya.
Bangi inauzwa, sio mabaya.
Mabaya.
Haya, anapiga kwanza ile pombe ile inang'ang'aa kwanza, ndo anakuambia anakuja kuhubiri. Si mbaya.
Baya.
Sasa unataka mwambiwe nini? Taka kupozwa pozwa? Never. Kichukia ni chukie, maana najua huwezi kuniua wewe. Huwezi. Hala, ni naye anayenifanya niishi.
Yes.
Ni naye nifanya nifanye kazi yake.
Hallelujah.
Yaani tuombee. Mimi ni kamanda la Bwana Yesu.
Amen.
Ninawadunda oyo yo yo.
Amen.
Na nitawashughulikia wanaoharibu maisha yako.
Amen.
Ninataka wabaya leo kwa mkono wa nabii nitakugusa.
Amen. Yes.
Mpaka hizo roho mbaya zitoke.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya wivu ni mbaya, chuki ni mbaya, vifungo vibaya.
Ndio. Ndio.
Hivi unafikiri mtu anakwenda kwa mganga, anakuja akanunua hata mafuta? Kuna mtu mmoja alikuja dukani kwake anauza mafuta ya OK. Na anakumbuka kabisa siku ile ameuza mafuta yameandikwa OK ya chakula. Ndio naona kopo ile. Yule mtu akapelekwa kwa mganga, litamlipua huko.
Kwa jina la Yesu.
Sadaka yako nakwambia itawanenea wabaya tu.
Kwa jina la Yesu.
Vipi jamaa? Sijui mnanielewa?
Amen.
Sasa umeona? Umeona? Utaambiwa leo watu watainuliwa sana, lakini ni mabaya yako hapo. Ni nini?
Mabaya.
Yesu alichukiwa kwa sababu alikataa mabaya.
Kweli.
Aliingia kanisani akakuta wanauza njiwa, sijui kuku, nyumba ya Mungu. Ndio leo hii mchango wa kina mama, wa kina baba, wa kwaya, wangapi wanadaiwa madeni? Hapa si mambo ni mabaya, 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 mabaya. Kwa kuna makuhani wamekuwa wabaya, manabii wamekuwa wabaya, wengine wachungaji wazuri hivyo hivyo. Yaani wazuri na wabaya, lakini wabaya ndio wamezidi.
Kweli.
Mbaya atakupa zuri. Ndani yake ana roho ya ubaya. Atakapozungumza, mnaposema ameni, mmepokea mabaya.
Kweli.
Badala ya kubarikiwa kuna mbegu ya kufilisika. Jamani vipi?
Amen.
Vanipata.
Amen.
Na kutia moyo usiogope.
Amen.
Yuko Mungu.
Amen.
Yuko Mungu.
Amen.
Yuko
Mungu.
Mtu mmoja akawa anasema, kuna makanisa ya ajabu ajabu watu wanaenda kusali. Haya maajabu ajabu. Hivi ajabu ajabu yakoje? Unataka kuyajua? Ya ajabu ajabu ni yeye anayobatiza kwa kikombe, kwa kisima, yanayochangisha pesa, yanayoombea watu kwa pesa, ndio makanisa ya ajabu ajabu.
Yes. Ndio. Ndio.
Sasa kanisa la Mungu limeanza, mtumishi wa Mungu amefungua pote, yuko na Mungu. Unaona kuambia kule kwenye maajabu maajabu ya jehanamu, usiende kwenye haya makanisa ya ajabu, wakati yeye mwenyewe ni wa ajabu ajabu, wewe ni bora.
Kabisa. Hallelujah.
Ya ajabu ajabu.
Ajabu.
Mwingine atakwambia makanisa madogo madogo yanaanza. Hata ile wanaosali alikuanza dogo dogo.
Ilianza.
Akili iko wapi? Umeelewa? Maombi ya ajabu ajabu ya pesa. Ya nini?
Pesa.
Kuna maombi yanafanywa ya ajabu ajabu ya kuzini na mapasta. Jamani vipi? Mbona nyie mnamkana Yesu? Hamjui habari hizo, mseme ndio. Atakwambia siku ile nao ulinikana nabii akihubiri pale ulifanya hujui ukakauka. Nitakukata mbele za watu. Sasa umeelewa?
Amen.
Sadaka za ajabu ajabu. Wewe Mchungaji, wewe ni mbaya. Unazichukua unaangalia. Watu wametoa za chuma chuma, ndio hizo hizo walizonazo. Yaani kweli mnamtolea Mungu, chukueni. Huyo mchungaji ni mbaya sana huyo.
Sana.
Mmepona?
Amen.
Haya, mahubiri ya ajabu ajabu. Mtu anapanda kwenye basi na Biblia. Oh, haleluya, tusome neno katika jina la Yesu. Anahubiri basi naenda Mkuranga, Korogwe, Mathayo ngapi ngapi, akimaliza ana chombo cha sadaka. Wewe uliyeguswa toa sadaka, sasa tumemaliza ibada. Fukuza hao ni waizi.
Kabisa.
Kuna mashamba mengi jamani, kuna misitu mingi, kuna migodi, wakapasue mawe huko.
Yes.
Kazi ya kutumia tumia jina la Yesu. Jamani, mbona mnacheka? Hayapo?
Yapo.
Eti kama Bwana amekugusa. Kwa hiyo Bwana agusaji wengine, anawakwake tu. Wao walioguswa wameguswa na Bwana mwizi.
Yes.
Maana ndiyo iko roho yake mbaya. Akiona umetoa laki, oh, atanena raka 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 raka. Mwambie rato rato. Unakuzwa kiburi ngi. Wenzako wanajaza mifuko. Alafu unabaki kukauka. Namkimbia Yesu, Yesu. Yesu yupi mbaya hivyo?
Amen.
Yesu yupi mwizi huyo? Yesu mwizi ana walimu wake wa kiizi, ana wachungaji wake wa kiizi, ana manabii wake wa kiwizi, ana maaskofu wake wa kiwizi, ana waimbaji wake wa kiwizi.
Kweli. Amen. Kabisa.
Hii tu. Msije mkawa wajinga mkakataa pesa. Pesa ije katika amani nzuri,
Amen.
sio pesa za kunyang'anyana na watu. Na kwa siku ya ibada mmekuja hapa kukatwa makato kama mmekopa benki au SACCOS.
Kweli.
Watu wanaingia mitini, hawaingii chachi. Sadaka ya nabii, haya piteni, ya mama mchungaji, ya Adrian, sadaka ya Sunday school. Kwaya watapiga, wataimba mpaka miguu inashika ganzi, haziishi. Mpaka wengine wataki kuimba kwaya. Kero.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe mtolee Mungu katika roho safi, utaona mambo yakiwa kwa safi.
Amen. Amen.
Hata mabaya uliyopitia sikulaumu, tulifundishwa mabaya. Mimi mwenyewe nilikuwa ni Mkristo mbaya mbele za Mungu, kwa sababu nina alama mbaya.
Kweli. Amen.
Kwanza muongo kabisa, maana ubatizo ni kuzamishwa. Mimi nikadondoshewa hapa. Yaani watu ni waongo. Ui. Kwa jina la Baba na la Mwana. Ni sawa la huyo wa shetani, si wa huku. Huyo lazima nitetee.
Amen.
Lazima nifanyaje?
Nitetee.
Naomba msimame. Najua yako mambo mabaya yanawapitia watu, na kwenda kuyateketeza katika jina la Yesu, na kwenda kuyang'oa mpaka nyumbani mwako.
Amen. Amen.
Ni wabaya wamekaa kazini, ninawaondoa.
Jina la Yesu.
Ni majini mapepo nayaondoa.
Kwa jina la Yesu.
Kila njia unaweza kutengenezea ninaziharibu. Yuko Bwana aondoaye mabaya, au yupo nani anapenda mabaya hapa?
Amen. Hapana.
Wabaya wakikuzidi nguvu ndio mabaya yanakushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya muda umekwenda, hebu shusha mkono. Nani amenielewa? Nani anaamini kuna mabaya katika maisha yake? Hiyo mbegu imetoka. Sasa Yesu anajua ni mbegu nzuri, ni neno la kweli, clean, lisilochanganywa black and white, ndilo neno la kukuponya.
Amen. Amen. Amen.